Wale ambao waliosikiliza yale matamko wataona namna gani kiongozi wa nchi alivyokuwa humble, namna gani kiongozi wa nchi alivyokuwa calm, namna gani alivyokuwa mnyenyekevu akitoa dira na kutoa pole kwa wale ambao wamekutwa na madhila mbalimbali waliokuwa hawana hatia. Waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira. Ile ndiyo hekima. Kinachotakiwa hivi sasa sisi kama Waislamu ni kuweza kulijenga taifa letu na kuangalia tulipotoka, tulipo na tunapokwenda. Vijana wenzangu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu anasema waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, fanyeni kazi, tupambane kwenye kulijenga taifa letu. Afa Allahu amma salaf, Mwenyezi Mungu tayari ashasamehe yaliyopita. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Tufanyeni kazi kwenye kulijenga taifa letu.